Uimbaji, densi na pia uweledi wa zana za muziki ni njia mojawapo ya kumtukuza, kumdhamini na kumsifia Mwenyezi Mungu. Katika ibada ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la ABC Masogo, kaunti ya Kisumu, Wakristo wakakusanyika kwa ibada ya roho na kweli iliyoongozwa na Canon Silas Ming'awo.
Tumpende sana sana moyoni, nasi tutakwenda kwake mbinguni.
Wakristo wakihimizwa kumwamini na kukaa ndani ya Yesu Kristo kila wakati, kwa sababu Yesu Kristo atatunusuru tunapopitia magumu.
Yesu huyu ambao siku moja aliweza kuwaponya wale wagonjwa wa ukoma, atakuja kutafuta. Atakuja kutafuta watu wenye ukoma katika nchi, watu wenye ukoma, ugonjwa wa ukoma katika kanisa, katika boma, katika kila mahali atakuja kutafuta, kuwatafuta.
Ni jambo la busara kuzijua shida zetu zilizolinganishwa na ugonjwa wa ukoma, zikiwemo fitina, usherati, kutomtolea Mwenyezi Mungu na pia chuki kwa wengine.
Ndio wengi huwa mnaimba ni wala nono taya. Na sasa kama amekuja kukutoa katika ukoma yako, kama ni usherati, je, ukubali kuacha hiyo ukoma? Na kama ukoma yako ni uchoyo, sadaka unatafuta tu mandururu ndio unatoa. Fungu la kumi, saa ya fungu la kumi unaongeza na uzidisha. Kwa maana hutaki uonekane kwamba wataona uso wangu, mbona watu wanaenda kupea yao na mimi sipei. Ukoma yako inaweza kuwa fitina kwa jamii yako.
Kama washiriki wa kweli, ni jambo la maana kuzikubali shida zetu na majaribio, ndio tupate usaidizi kutoka kwa wengine na pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yesu huyu aliyekuja kukutafuta wewe, usipolia hatakuchukua. Wale walikuwa wanalia kama Mungu yangu uliniokoa, wewe ni taa. Ni wala nona kwenye langu, ni wala nono. Ni wala nono.
Fredrick Wambua, Undugu TV.